Turudi hapo kwenye maisha yako wewe na muziki. Ngoma yako ya kwanza ndio ilikuwa hiyo ukafanya kwa hisani ya Bi Mkubwa, ndio ambayo ilienda kiasi chake kwa wakati huo pia.
Sana. Hiyo time ambayo na rekodi hiyo sio time ambayo ni time ambayo radio moja tu ndio inasikia inacheza Bongo Flava, Radio 1.
Radio 1. Okay.
Tajiri Undi na Mike Mhagama ndo walianza kupenyeza muziki wetu.
Ndo wanazigonga hapo kwa radio. Kwa hiyo lazima ongee na Taji kusudi jambo liende.
Lazima.
Safi. Sasa tuambie album ya kwanza kutengeneza.
Ya kwangu.
Ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa na ngoma gani pia?
Albamu yangu ilianza kutengenezwa mwaka 2004 katikati na mpaka kufikia 2005 mwanzoni kabisa ilikuwa imekwisha. Ilikuwa inaitwa Goli la Kwanza.
Goli la kwanza ndio ilikuwa.
Na mimi napenda sana mpira, unajua naucheza mpaka sasa hivi.
Unaocheza lakini?
Kwa hiyo nilijaribu kuchukua maisha ya muziki na mpira, kitu ambacho nakipenda, afu na kwa sababu ilikuwa ni albamu yangu ya kwanza, kwa hiyo nikaamua kuipa Goli la Kwanza.
Mpira. Goli la kwanza.
Umenielewa, ambao ndio ilikuwa na Mambo Vipi
Na lilifunga, lilifana lile.
sana, na ilikuwa sana, ilikuwa na Mambo Vipi, ilikuwa na Mikasi Original, ilikuwa na Kinyume Nyume, ilikuwa na, unakumbuka Kinyume Nyume, ilikuwa na Nataka mimi na K-Lyn ambaye alikuwa mke wa na Kinyume Nyume, ilikuwa na Nataka Kucheza na Wewe na K-Lyn,
Liliokoa dakika 90. Okay. Kinyume nyume, kinyume nyume. K-Lyn. Bado wa moto K-Lyn ya.
K-Lyn wa moto mpya hivi, hata mengi mwenyewe hajaopoa bado, ushanielewa bwana.
Ndiyo.
Wauni tunafanya shughuli zetu.
Vijana bado mna
Wauni tunafanya shughuli zetu, ushanielewa. Alafu ilikuwa na madude mengine mengi mengi tu.
Ulikuwa mkono wa nani ule kwa ujumla au ulichanganya ma producer pia?
Producer alikuwa mmoja tu, tuseme wawili, kwa sababu Mambo Vipi nilifanya kwa Mika Mwamba, lakini hizi zingine zote zilifanywa kwenye studio ambayo sasa mimi nilikuwa na share.
Okay.
Unajua? Nishakwambia mimi nimeanza ujanja ujanja kitambo kidogo. Kwenye studio ambayo mimi nilikuwa na share inaitwa Active Audio Station. Ambayo hiyo Active Audio Station nilishare na Mkenya mmoja anaitwa Anthony Kea.
Okay, care. Maarufu.
Anthony Kea. Kwa baadaye tulipokamilisha studio tukaleta producer ambaye alikuwa ni mdogo wake Dunga anaitwa Shaki, ambaye kwenye ile Nataka Kucheza na Wewe na K-Lyn naye nimefanya naye pia, yupo kwenye verse ya mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo nimefanya na Mika Mwamba, lakini most of the album karibu yote amefanya Shaki.
Okay.
Yote amefanya.
Ilikuwaje ukawatosa washikaji Master na P?
Nani na by that time sasa si tayari mimi na studio yangu ndio hiyo nimekwambia.
Nasema sasa mimi naingia na studio.
Sasa na mimi nina cha kwangu.
Ni
Kwa sababu time hiyo pia unajua Master kidogo alikuwa busy, lakini P-Funk naye kulikuwa na zile ndoto ndoto za kuendelea kufanya na P-Funk, afu anazingua kwa nikakutana na ule Mkenya akanishika masikio, kwa nini tusifanye cha kwetu? Tukakubaliana fresh, tukawa tunapiga piga donate, tunachanga changa, tukipata vila tumenunua sound card, tukipata vila tumenunua monitor, tukipata vila mpaka studio ikakamilika. Tukakodisha, tukachukua nyumba nzima wanaita Manzese kule nani Urafiki, tukachukua mjengo pale tukaweka studio ndani.
Oh.
Hawana njoni tu rekodi. Kwa ni studio ambayo Active Audio Station ndio imefanya album ya pili ya JMO ambayo ndio ile nani Mawazo inaitwa.
Okay. Mawazo.
Imetengeneza mangoma ya kina TID, imetengeneza mangoma ya kina Mandojo Domo Kaya, imetengeneza madude ya wasanii wengi sana, kina Bwana Misosi, kina yani wengi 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 sana wamepitia
Okay. So ilikuwaje mka match na Mika? Ni story ya wewe na Mika kukutana mpaka kwenda kutengeneza ile ngoma na tukasikia mle ndani Mika Mwamba akamtoa Mchizi Moxie ile goma na nini inabudi kusheki na okay.
mpaka Mchizi Moxie ili nyinyi huko street mucheze muziki.
Ilikuwaje mka meet na Mika, ni story yake ni?
Mika nikutana naye Msasani huku siku moja, nimeenda mbele kule kuna library moja inaitwa sijui nakumbuka, nimesahau jina lake. Kwa nimeenda library kuchukua movie,
Okay.
enzi za kuchukua movie library, nakumbuka kwenda kukodisha cassette ile VHS ile.
HVS.
Kwa Mika naye alikuwepo hapo, kwa ni mtu ambaye tunajuana tayari, tulikuwa tayari tunajuana.
Okay.
Vipi, mbona kimya nini? Nikaambia nilikuwa na changamoto ABC, nilisafiri nimerudi nini, hamna ngoma. Nikaambia madude hapo nini, dude gani? Nikaambia wewe nipe session tu siku moja. Akaniambia, basi njoo, akanipa session siku moja. Kwenda kumwimbia ile Mambo Vipi, unajua tena wazungu kusikia Mambo Vipi kapagawa. Nikaambia sasa sikiliza hili hapa hili na wanangu hili enzi sema Ndojo na Domo Kaya nao wamesogea mjini, wako wanashinda sana maskani yetu. Sisi tuko na maskani moja inaitwa Graveyard Makumbusho pale nyuma Meliana Mtawa.
Sawa sawa.
Maskani kubwa sana, wasanii wengi wamepita hapo.
Mm.
Zamani hujagusa graveyard, wewe unaonekana da, wewe graveyard upa juu ile kambi ya wateule da.
So lolote.
Wewe kama mshamba mshamba hivi. Wale ndio Wanyamwezi kabisa, sio Wanyamwezi kweli ujue kwanza. Wanyamwezi kweli tunachana, tunajua kuchana, tushachukua hadi ubingwa, tushachukua star search nini, ushanielewa bwana.
Mm.
Tuna exposure, ushanielewa bwana. Sio Wanyamwezi kweli yani. Kwani wasanii wengi walikuwa wanapenda kuja kutembelea kwetu kwa sababu ya kupata exposure pia na ya mambo mbalimbali.
Pale Mm.
Alafu sisi tuna madude ya mamtoni, tunajua kuchana madude ya mbele mbele kibao yani. Ukija kwetu maredio unasikiza maalbum ya mbele ya wasanii kibao yani, unajua huu syndicate wewe unasikia
Mm. Sisi walikuwa watoto wa familia bora.
kawaida inshallah. Umeelewa bwana? Kwa madude kibao pale maalbum yanapatikana enzi hizo, tunanunua tape poster pale, umeelewa?
Ah. Mm.
Shilingi 500 enzi hizo, ukipata jelo ni ukimekimeki 500. Ukienda posta Zero Brain pale kuna mchizi anauza makanda kanda ya muziki, albamu za Bongo, za Mamtoni, za wapi wapi, unaangalia tu hapa, bwana Snoop Dogg umenunua albamu moja, umechukua, umeelewa bwana, kwa ajili ya kusikiliza, kwa ajili na ndio hizo zimetupa exposure pia, umeelewa.
Mm. Nachukua. Mm. Kusikiliza. Okay. Mm.
Kwa hata wasanii wengine walikuwa wanakuja pale kwa ajili ya kusikiliza madude, hata kujifunza michano pia, umeelewa bwana.
Mm. Ko
Kwa hiyo tuko na Mandojo na Domo Kaya pia nao wamekuja enzi hizo wanapiga gitaa, si unaona, watoto noma bwana, na bwana.
mm. Hip hop banjo.
Kwa hiyo sasa wakati naandika mambo vipi, nikasema hawa ndo watanipigia chorus.
Okay.
Kwa hiyo nikawashirikisha. Kwa hiyo hata nilipoenda kwa Mika
Mm.
nikaambia bwana, na vijana hao wanataka wanipigie chorus. But that time namwambia hivyo Mika ananiambia hao nawasema mbona mimi mwenyewe na rekodi kwangu. Kwa hiyo sasa basi wewe njoo kesho kutwa ili mwepo wote, kwa sababu kesho kutwa hao wanakuja kurekodi pia.
Anakuja rekodi.
Kwa hiyo kesho kutwa yake kwenda nikakuta wao wanarekodi ngoma moja inaitwa Taswira.
Mm. Na Juma Nature ile.
Hii taswira mbona inatoa picha, naona picha safina za kutisha na Inspector Harun na Inspector ya.
Mm. Ilikuwa na Inspector Harun. Mm.
So tukarekodi. Kwa baada yao kumaliza ndio inarekodiwa mambo vipi. Sasa na mambo vipi kwenye sauti zile za poa, kitu kingine usichokijua, yani zile poa zina sauti yangu, zina Mandojo, Domo Kaya, zina Inspector Harun, zina Madais, afu zina Mika Mwamba mwenyewe.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. Ah ah.
Yani dude tuna featuring kama watu 6 hivi, afu watu hawajuagi.
Sisi wala I say ngoma ilienda sana lakini ilifanya vizuri.
Sichonielewa sana, big time, big time. Ilitengenezwa na watu wengi na ilikuwa nzuri.
Oh. Yeah, kwa hiyo mambo vipi watu saba ndani ya track moja, ambao sisi tulikuwa hatujui, tunajua tu ni Mandojo, Domo Kaya wameshirikishwa na Mchizi Moxie.
Naam.
Lakini ni ngoma ambayo ilikuwa na vibe lake pia.
Ilikuwa sana sana.
Mpaka leo hii mi moja kati ya ngoma ambazo huwa nazisikiliza pia.
Ngoma moja ni moja kati ya nyimbo za taifa za nchi hii ambazo nyimbo za taifa, urban music hiyo hapo, kwenye urban music, kwenye zile ngoma goli la kwanza.
Bro, mbona unaenda extra sana? Bao la kwanza, goli la kwanza hilo limeshafungwa. Dakika 90 tumehitimisha.
Shafu. Na
Turudi kwenye joint ya Wateule. Wateule alikuwepo Mchizi Moxie, J Mo, Jafarai, Solo, Kimari, Mark D, Mark 2B na Led Lu.
Jaffarai, Kevin Kimari, Mark 2B, na Delo.
Albamu yenu mlifanya pamoja.
Tulifanya haikutoka album, haikutoka, lakini tayari iko na jina inaitwa Mtaani Kuna Njaa.
Shida nini?
Nadhani shida iliingilia sasa baada ya kuwa kila mtu kuanza solo project zile na kunogewa, ikawa watu hawapati time tena.
Mm. Okay.
Siku nadhani kwenda studio, ukasafiri kaenda yuko mkoa gani, ukasafiri huku, ukasafiri huku.
Mm.
Unajua tena ujana ukishaanza kuona da, kumbe nikifanya cha kwangu naweza hela yote ile tu kwa tunapata kule naweza kwa ya kwangu.
Shika pesa nini?
Watu wakaanza kufanya vitu vyao. Kwa hiyo nadhani ubinafsi kidogo uliingilia hapo katikati ya ubinafsi ulitusumbua sisi katika
Oh. Mm. Oh. Uliwasumbua na nyinyi pia binafsi eh? Inaonekana wewe bro ndo ulikuwa mtata zaidi kuliko wengine.
kwenye hela.
Sasa si mtoto wa mjini.
Mi voko yangu inaniponza, alafu mi voko yangu inanifanya nionekane mtata mpaka kwa watoto wa kike sometimes.
Karakta yako ni hivi sasa, kama wewe sio mtata. Hem jielezee wewe ni mtu wa namna gani?
Si mchizi tu, mchizi Moxie.
Mtu wa namna gani mchizi?
Mi mchizi tu, rafiki wa kila mtu.
Baada ya hiyo album kuna kazi ambazo zilifuata baada ya pale. I think zilikuwa ni kazi zipi?
Baada ya albamu ya Wateule au ya Mchizi Moxie?
Ya kwako ya Mchizi Moxie.
Zikuja zingine ndo zitoka, ndo hiyo kama demu wangu ilikuja,
Ni zipi? Mm. Hizo zilikuwa ni solo, ni ngoma moja moja sio kwenye album.
single zipo kwenye album hizi.
Okay. Mm.
Haya machupa nyingine, Simba bado anawinda, Fala, madude mengi mengi tu alikuja hapo mbele.
Mm. Idea ya chupa yangu ilikuwaje?
Chupa nyingine Chupa nyingine ujue style yake haina tofauti sana na mikasi ilivyopatikana.
Mm. Mm.
Imetoka tu kwenye good time zangu.
Alafu ile pale kuna watu ambao walipita nayo ile chupa nyingine bwana, chupa nyingine bwana, nikasikia tangazo moja yani ilipiga staili vile vile na nini.
Pia akapita naye kwenye
Ulifanya wewe ile?
ilikuwa mimi pia.
Ulifanya wewe. Kwa kavuna mpunga kule pia.
Kwa vizuri sana.
Ilikuwaje ile dili mpaka kuja kukufikia? Labda ilikuwa ni issue sana kukuta wasanii hasa ambao wana rap kufanya michango kama hiyo.
Ilinidondokea tu. Alafu sasa imagine hata watu wenyewe walionipa hiyo dili mwanangu. Sikuwahi kufikiria hata kama wamewahi kuisikia ile nyimbo hata afu akaipenda.
Eh.
Yaani mwenyewe alivyonipigia ile simu, kwa alivyotafuta namba yangu na alivyonipigia simu na nilivyoenda kwenye studio yao.
Mm.
Ndio nyinyi ile ngoma yako noma nini? Watoto fulani wa Kihindi, yani Wahindi ambao unaona kabisa huyu Mswahilini hapa juu, huyu Mswahilini hapa juu.
Alafu ndo amekupa ngoma.
Wala huyu sidhani kama anasikilizaga hata Bongo Flava, wala huyu sidhani kama anasikilizaga hata Bongo Flava.
Mm.
Ndio alionipa hiyo deal.
Okay.
Wao wakampata deal kutoka kwenye kampuni moja ya dawa ya sumu ya mbu.
Mm. Mm.
Mshazoea kusema dawa ya mbu, Haijawahi kuwa dawa ya mbu, inakuwaga sumu ya mbu.
Ah, no, sumu. Sawa.
Kwa hiyo kampuni ya sumu ya mbu ile,
So ushasema ni Mshirazi, mimi nitakubishia. Eh.
kampuni ya sumu ya mbu ile ndo iliwapa wale jamaa deal kwa kutengeneza hilo tangazo.
Mm.
Wao katika kutengeneza sasa, kutafuta idea ya kufanya hilo tangazo wanalifanyaje, kumbe tayari walikuwa washasikia ile chupa nyingine.
Mm. Chupa nyingine. Mm.
Kwa akaona hii, kwa nini tusifanye nyumba nyingine?
Mm.
Alafu tayari washatoka za India huko, wamesoma soma nini, wanajua kutengeneza zile animation.
Mm.
Wakatengeneza animation, wakanionyesha sample, yani mwenye kwenda studio akaniambia sasa huyu mtu anataka tu sauti yako ikiwa na ina rhyme kama vile kwenye ile nyumba nyingine.
Mm.
Kwa muda gani? Kwa muda wa mwaka mmoja, lakini tunaweza ku expand deal. Basi tukaelewana, tukabishana kidogo, hatukuelewana, nikaondoka. Wakapiga tena simu baada ya siku mbili, wakafika kwenye kile kiwango ambacho nilikuwa nakitaka, kaenda nikafanya nao mitikasi.
Okay. Mm. Oh, hongera sana. Tulivuta shilingi ngapi pale?
Na pesa nyingi kidogo, pesa nyingi kidogo, so saa ilikuwa mchongo kwa mwaka ulikuwa milioni 3.
Inaridhisha kwa kipindi hicho, pia ilikuwa ni kubwa. Ah, ilitosha. But that time ilikuwa ni pesa nzuri pia.
Sana nzuri, sio mbaya.
Yeah, hongera pia kwa sababu uliweza hilo tangazo liliweza kwenda mbali zaidi, unajua. Na lilisikika sana.
Sana, kwa sababu ni tangazo ambalo lilikuwa linaonyeshwa, alikuwa la mwaka mzima, lilikuwa linaonyeshwa tu kwenye kipindi ambacho kuna kombe la mataifa ya Afrika.
Kaja. Mm. Mm.
Kwa contract kwa design hiyo yani.
Sasa.
Kwa na mwaka uliofuatia tena mataifa ya Afrika kwa miaka 3, kwa hiyo walitumia kwa miaka 3 kwenye michuano ya mataifa ya Afrika ya football.
Mm. Okay. Safi sana. Ah, ni watu gani ambao unaweza ukasema hawa mimi wameniweka kwenye ramani ya muziki?
Ndio hao nasema kwanza master wangu mimi Master J, Mika Mwamba, lakini kabla ya wote bi mkubwa mama yangu, mama yangu kabisa, Halima.
Mm. Bi mkubwa. Tumuongelee mzee Ali mwenyewe vipi? Baba.
Mimi sana mimi namshua, ujue mimi sijakulia kwa mshua, mimi nimekulia kwa bi mkubwa.
Mm.
Lakini pia hakuwa na noma.
Ni vile mzee alikuwa mtu wa dini sana ndio mitikasi yako.
Hapana, hata sio design hiyo, mzee Mnyamwezi tu na kwa Mnyamwezi tu fulani hakuwa na noma.
Eh. Okay.
Akanatoka na kwa mchizi Moxie sijui nana noma, na fresh tu.
Mm. Oh. Sauzi ulienda kupiga kazi gani bwana?
Nyingi tu nimefanya.
Katika wingi unaweza kutugusia mbili tatu. Yes.
Nyingi tu yani, shabeba box mjomba, shafanya kazi garden mimi.
Yes. Mm. Mm.
Unaelewa bwana? Shauza matunda kama haya.
Ikawaje ukadondoka tena home yani, afu ndo umeshafika afu unarudi tena.
Sasa naona huku nimeacha kipaji changu nimekiacha nyumbani.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kanifanya nirudi nikakirudia, nikaona da, sasa mimi nauza matunda kweli mwanangu, wakati nimekiacha kipaji changu nyumbani huku nitatusua kweli.
Mm.
Nikaona huku tusua ngumu, na unajua jamaa pia wao kwanza, alafu nyewe wengine mtafuatia.
Okay.
Kwa hiyo nikirudia tu kipaji changu nikaja kufanyia kazi.
Mm. Safi. Kwa wakati huo kuwa kuna makuu zile kutawa sijui anajiita nani huku akina nani, na zilikuwa kuna mabifu yani kati ya kui na hii. Kwa wateule nani hasa walikuwa wahasimu wenu ambao unaweza kusema kwamba sisi tulikuwa tuna battle na kina fulani?
Sisi hatujawahi kuwa hivyo.
Mm.
Sisi kwambia sisi tulikuwa tunapendwa, yani sisi tunapendwa na wasanii wote.
Si ushanielewa?
Hamjawahi kupitia hizo mambo.
Hapana. Yaani sisi tunapendwa na wasanii wote.
Changamoto. Mm.
Kwa hiyo sisi tulikaribisha, ndio maana sisi tulikaribisha wale nani wale tu wale Mandojo Domo Kaya kwenye maskani yetu na tukafanya nao kazi vizuri tu.
Mm. Yes. Mm.
Tulikaribisha Chamber Squad tukafanya nao kazi vizuri tu.
Yes.
Umeelewa bwana? Na hao TMK wenyewe kina Kialamula, kina Juma Nature nani wao wenyewe walikuwa wanakuja pia maskani.
Mm.
Kwa hiyo sisi zile beef sisi tuko tunaziangalia na tunazisikia tuko watu. Yaani sisi tuko na expose, yaani sisi watu pendwa.
Mm.
Unaelewa, sisi tuko watu pendwa.
Wateule, mmeteuliwa kweli kweli.
Tuliteuliwa kweli kweli yani.
Ah.
Yaani kiasi kwamba sisi ndio wale washindi ambao tumechukua ushindi afu hamna mtu analalamika. Si unanielewa?
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa wakali tulikuwa.
Kwa nini unasema? Kwani kuna watu walichukua ushindi na watu wakalalamika?
Sasa huku mbele si unaona mastaa Chikibana anaendelea endelea. Akaendelea kustahili kwa yule ilibidi awe fulani, sio ilibidi awe fulani, awe fulani.
Lakini ndugu yako aliwahi kulalamika pia kwenye Mfalme wa Rhymes.
Nani? Nani?
Solo aliwahi kulalamika sana hiki.
Sasa hiyo ni tukio jingine. Mfalme wa Rhymes. Umeelewa?
Eh, wa Rhymes.
Hiyo ilikuwa ni mfalme wa Rhymes, lakini huku
Huko ndo alilalamika, lakini haikuwa wateule.
afu hiyo alilalamika yeye kwa sababu tayari yeye anajiona ni mshindi toka alipoanzia, toka amekuwa mteule.
Okay. Mm. Ah, tatizo ile ya namba 2 kuingia wateule.
Kwa hiyo alilalamika yeye, sio kwamba yeye alilalamikiwa.
Mm.
Si ushaelewa?
Yalalamika.
Na alivyolalamika alikuwa na watu mgongoni wanasema kweli kweli mwanangu, ilibidi wewe, ilibidi wewe.
Mm.
Alikuwa nao hao pia, ushaelewa?
Ambao ni nyinyi pia.
Washabiki sasa, sisi wasanii wenzake na washabiki na hata sisi naona yeye kweli nini.
Si washikaji? Eh. Okay. Wewe unadhani ilikuwa ni sahihi yeye kufanya vile?
Sasa si kila mtu anakuwa na upeo wake, anaona jinsi ya kitu alichodeliver kama kile.
Kwa wewe yani upeo wako wewe ka kocha Brazil.
Sina comment kwa hiyo. Sijui kama ilikuwa sahihi kwa sababu hata kwenye mashindano yenyewe sikuwepo, kwa hiyo sikushuhudia.
Mm.
Sikushuhudia. Unajua kuna ngoma afu kuna performance, vinaangalia vitu vingi kwenye mashindano kama yale.
No.
Kwa sababu sikuwepo, sikujua alifeli wapi, na inaweza labda alikuwa na ngoma kali lakini hakuperform vizuri.
Oh.
Kwa hiyo vitu vingi vinaangaliwa.
Okay, muziki wa sasa hivi na zamani tofauti yake ni nini hasa? Sababu sasa hivi tunaona watu mpaka wafanye makiki na nini, though wakati huu pia kuna radio station nyingi, kuna TV station nyingi, social media zina push vitu vyote, lakini bado watu wanataka wafanye kiki sana ili kupush muziki, wakati nyinyi mlikuwa mkifanya muziki afu mnauacha muziki uende wenyewe.
No.
Shida nini kwa kizazi hiki? Wewe ukiwa mkongwe bro.
Shida sasa hamna wasanii kweli sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi kuna mawanabii, yani sasa hivi kuna wale watu wamekuwa inspired na sisi, wakapenda na wao kuona muziki, wakafanikiwa kwa sababu hamna kiingilio kwenye kuwa mwanamuziki.
Mm.
Unaelewa bwana? Wakafanikiwa kwa sababu vistudio vipo paka mtaani,
Mm.
kwa sababu enzi zile ya P-Funk, Master J na Majani na nani, ulikuwa ngumu kufanikiwa kwa sababu watu wanajua muziki.
Mm.
Kwa hiyo inabidi uwe mwanamuziki kweli.
Okay.
Kwa wao wamefanikiwa kwa sababu vistudio vipo paka mtaani, mabeatmaker wapo paka mtaani.
Mm.
Kwa hiyo wakafanikiwa kwa wanamuziki, na bahati nzuri kwao ni kwamba ile generation ya presenters na ma DJ wanaojua muziki ikawa imetoka kazini, wakaingia vijana wenzao, ndio hao waliowapa nafasi.
Brother na ngoma mpya eh.
Mimi nazo nyingi sana ambazo sijaachia, lakini sema na video mpya imetoka jana tu, imetoka jana, imetoka Ijumaa.
Sasa unatuambiaje sasa hivi? Video mpya ndo umeitoa jana. Inaitwaje?
Hiyo hiyo chupa nyingine imebebwa chupa sasa hivi hatari sana. Tunaanzia tulipoishia kwa sababu nimerudi kazini
Kwa hiyo chupa nyingine ndo umeifanyia hiyo.
video sasa hivi.
Mm. Hongera. Mkono wa nani?
Alafu kuna video zingine zinakuja pia.
Nani kahusika na video pale?
Production ya video, mdogo wangu mmoja anaitwa Lam, 111 Studios.
Mm. Lam.
111 ni tarehe yangu ya kuzaliwa mimi, nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 11, ingawa sikutajii mwaka.
Okay. Ah. Nini unaficha? Umri ushaenda. Nini unaficha?
Kwa sababu zangu binafsi
Acha hivyo bana bro.
nataka nikose watoto wazuri. Babu yule babu.
Mwili unaruhusu tu bado kijana.
Na
So kwa hiyo Triple One pia ni ya kwako.
111 nahusika nayo.
Nahusika naye. Tuambie kwenye studio ya audio ambayo ulianzisha na yule jamaa Mkenya. Sasa hivi iko wapi na mnafanya nini pia?
Studio sasa ilidumu kwa miaka miwili tu. Tukapata matatizo kidogo ya uhamiaji kwa sababu hiyo ilikuwa Tuleta watu mafore na kufanya kazi hapa, lakini hatukuwa na vibali vya kufanyia kazi nini.
Mm.
Kwa hiyo tulikuja kupigwa jangusho moja na immigration hivi, mchongo ukasambaratikia hapo hapo, mtu akachukua njia zake, umeelewa?
Oh, vifaa vikaondoka ama ulibaki na Mm.
Na vifaa vyenyewe ikabidi atuuzeuze tena, tuendelee na mambo mengine.
Okay, turudi kwenye Triple One. Vipi hii kitu ilikuwaje ukafikiria kuja na studio na nini?
Triple One hiyo, Triple One hiyo ni sasa tumekaa tunaona wadogo zetu wenyewe tukiwafuata kwenda kufanya machupa, ujue madoido yanakuwa mengi sometimes, au kazi zikifanyika hazitoki on time,
Mm. Mm. Okay.
au kazi inaweza ikafanyika ikakucost budget na nini na nini, alafu isitoke vile unavyotaka.
Mm.
Issue ya kuirudia ujue ni issue nyingine tena, unamfuata yule director sijui nini na budget nyingine, kila kitu kingine.
Sawa sawa.
Ila sasa ukiona kampuni ikiwa ya kwako hivi unaweza kurudia tu anytime.
Mm. Okay, wewe ndo mmiliki wa hiyo kampuni.
Mimi na mshikaji wangu
Ndo imejikita kwenye vitu gani hasa mbali na nifanya tu video za muziki au ndio tunaenda na kwenye filamu kwa sasa?
music video tu kwanza
Okay. Baada ya hapo katikati tukasikia uko kimya.
sana.
Hatujui kama uliendelea kuachia ngoma, kufanya ngoma na kuzifungia ndani ama uliacha kabisa kwanza muziki ku.
Nilikuwa nafanya ngoma na kausha, nafanya ngoma naweka ndani, nafanya ngoma naweka ndani, nafanya ngoma. Sometimes nakaa hata miezi 7, 8, 9.
Kwa nini? Kwa nini uliamua kuchill?
Ilifika time ujue muziki wenyewe unaboa kama hicho ulichokisema hapo nyuma kidogo.
Mm?
Muziki sasa ushaingiliwa na watu waduanzi waduanzi kibao.
Mm.
Na kauli moja nasemaga major media ndo zina destroy information. Ushanielewa?
Mm.
Hizo media kubwa ndo zinazotuletea wanamuziki feki, zinazotuletea madirector feki, maproducer feki, nini feki, kila kitu cha vyao kimeusho meusho na wanabii wale, kwa sababu tu maybe ya watu wana ushawishi mkubwa kwenye mitandao,
Mm. Sawa sawa.
si ushanielewa? Kwa wanahisi kwa sababu wao wana kwenye mitandao washafanya vibweka vyao vile vya kutembea tembea uchi vya kufanya fanya hivi, wanajulikana na watu wengi.
Mm.
Kesho mtu anaingia studio anasema naye mwanamuziki,
Mm.
akipeleka ngoma yake ndo ngoma ambayo inapewa airtime, kwa sababu hao mapresenter wanakuambia napiga huu kwa sababu nina kitu cha kumuongelea. Sasa kitu gani labda kizuri, unajiuliza kitu chenyewe kizuri ni kwamba jana akapigana na mtu fulani, jana sijui kafumaniwa na mtu fulani, yani mabaya.
Mm. Mm.
Media sasa hivi zinaongelea sana mambo mabaya kushinda mambo mazuri, zinahitaji sana vitu vibaya viende kushinda mambo mazuri.
Yes.
Vizuri vizuri havipewi time. Na umeona juzi Mashavu anapewa mandonga, umeelewa bwana? Wale Wanyamwezi kweli wanafeli, umeshanielewa bwana? Na sisi wengine ndio hivyo hivyo pia, yani kwenye muziki huku, muziki kweli ule unakopo hauendi, alafu unaenda muziki wa kimeusho meusho. Kwa hiyo inafika time unaona mimi kwani sina shughuli zingine za kufanya, ngoja nifanye kitu kingine kidogo.
Mm.
Alafu isitoshe tushakuwa watu wazima, tunahitaji kutoa time kwa mambo mengine pia, umeelewa eh?
Mm.
Tuna ndoto kubwa, unajua tunapo kila siku zinavyoongezeka hivi, ndoto zinaongezeka, plans zinaongezeka, vitu vya kufanya vinaongezeka.
Mm.
Kwa hiyo unajipa time pia ya kufanya na vitu vingine.
Yeah.
Ndio hivyo, unafungua kampuni, unafungua hichi. Ndoto yangu iko labda mimi nataka kuwa bilionea, lakini nishaona da, ili nije kuwa bilionea kupitia muziki hapa itakupo kazi.
Mm. Mm.
Ushanielewa bwana, ngoja niongeze na kitu kingine. Kwa hiyo unaongeza na kitu kingine na chenyewe unakipa muda pia vile vile ili kiweze.
Sawa sawa. Kukua. Vipi kuhusu familia?
Ipo familia.
Familia yako wewe? Ningependa kufahamu maybe una wake wawili, mke mmoja, hujaoa, watoto
Sijaoa hata mwanamke mmoja mwanangu, wako wawili.
nana nane brother. Mm.
Wa kwanza anaitwa Halima, yeye yuko Italy, yuko Napoli.
Mm. Mm.
Alafu wa pili tuko naye hapa,
Na Paul ipo kwa mama ama
yupo na kwangu
na kwako nje huko?
Napoli.
Safari zile wewe bado uko nazo zile bro.
Mashuti madogo madogo haya tunapiga zinapatikana patikana zinapohitajika.
Kwa sasa hivi uko na mchumba au girlfriend tuseme hivyo.
Sasa hivi tuna girlfriend.
Lini sasa tunakuja sisi tufanye
Mimi sitaki kuahidi lini mjomba.
Mm.
Nini shida bro?
Itajiseti yenyewe.
Bro, nini shida? Wadogo zako tunakuja ujue na tunakuwa sasa.
Karibuni karibuni, kwa sababu najua ulimwengu hapa.
Ukiwa pale kioo, mimi naangalia kioo changu kile pale. Oh, yani
Sasa wewe unaruhusiwa kwa sababu huwezi kupata changamoto unaopata mimi, unajua. Sisi changamoto zetu unajua, mimi napomsomesha mtoto wa kike au kuwa mchumba wangu aje kuwa mke wangu, namtongoza kama Tycoon Ali, eh?
Okay.
Afu ananipokea kama mchizi Moxie. Most of them. Kwa sasa mkija nyumbani hivi mkianza kuishi ile kitaikuni Ali, wakati alikuwa anategemea nitaishi kimchizi Moxie, ndo hapo baada ya miezi mitatu nashangaa naona kama